Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi. Wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio. Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi nilikwambia ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye CCM, tubomolee chama, tujengee, toa wanamtandao. Umma wa Tanzania na wana CCM watakuunga mkono. Kisha tuwekee mchakato wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi. Tuwekee mchakato mzuri. Huu ni mwaka wa kufanya mageuzi ya ndani ya chama kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Usibadilishe hii kwa sababu yako binafsi. Ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni wanachama, tuna haki ya kusema. Wewe umeshahudumu miaka 10. Umehudumu ukiwa makamu wa rais miaka 5, umehudumu kama rais miaka mingine 4 5. Muda wako wa kuhudumu wewe na Rais Magufuli ulikuwa unaishi 2025, unapata wapi amani ya moyo kulazimisha kuendelea? Hapo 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 makamu wa rais Mpango yeye haendelei, Majaliwa yeye haendelei, ila wewe unataka kuendelea peke yako. Hivi what's the motive? Nini kinakusukuma kulazimisha jambo hili? Ni maslahi ya chama? Hapana, hata kwenye chama hawakubali. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumwaga oil. Kwa nini unalazimisha? Sasa mimi nitakwambia kitu kinafanya ulazimishe. Kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mifumo. Najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu. Haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu, nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, maana mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi. Nikasema umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT hao ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwa nini tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi? Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu kama tutaendelea bila kubadilisha. Zoezi kubwa kabisa ambalo lilikuja kugundua kwamba kumbe Channel 10 ilikuwa televisheni yetu tulioibiwa na kundi la wanamtandao, na huyo bwana mmoja aliyewekwa leo kama nukuu akiwa sehemu ya kundi hilo la mtandao. Tukarudisha Channel 10 kwenye Chama cha Mapinduzi, tukawatoa kwenye banda la kuku Kisutu, tukawapeleka Lumumba kwenye ofisi nzuri kabisa na studio ya kisasa. Yote yanafanyika haya, mimi ndio nilikuwa mkuu wa idara ya itikadi na uenezi na msimamizi mkuu wa vyombo vya habari vya chama. Nimefurahi kwamba leo Channel 10 imeona inafaa kumhoji, kumpa nafasi Rostam Aziz akanisema mie, lakini haikuona umaana wa kupata kauli yangu mie kuhusu alichokisema. Nachotaka kuambia, CCM mwaka 2011 ilikuwa imefika kiwango cha kukataliwa cha juu kabisa katika historia ya chama chetu, na chini ya uongozi wa katibu mkuu Comrade Wilson Mkama, chama kikafanya mageuzi, mapendekezo ya mageuzi.
ambayo hayakwenda sawa sawa mpaka mwaka 2016 alipotekelezwa ipasavyo, na mojawapo ilikuwa ni kujitenga na viongozi wachafu na wanaokifanya chama chetu kinuke mbele ya umma. Nani aliondoka kipindi hicho katika mchakato wa kujivua gamba? Rostam Aziz, mtu ambaye anatuhuma kila kona na ndiyo mfadhili mkuu wa kundi la mtandao, mfanyabiashara comprador, mfanyabiashara dalali ambaye yuko kila pahala, ameshika kila kitu kuanzia almasi mpaka makaa ya mawe. In fact, kwenye makaa ya mawe Rostam Aziz, kampuni moja inaitwa Intra Energy something ya Australia ndio ilikuwa mbia wa serikali katika makaa ya mawe kwa asilimia 70 kwa 30. Wakafanya kazi kutoka mwaka 2010 11 mpaka hivi karibuni kampuni ya Australia ikasema inataka kujitoa. Alafu kwa namna ya ajabu aliyekuwa mtoa huduma wa pale mgodini Rostam Aziz akasema ananunua zile share zilizobaki. Serikali ikasema hapana. Shilingi ngapi? Kama bilioni 5. Ikasema pesa hiyo tunayo, na sisi ndio tuna kitu kinaitwa first right of refusal, dawa na mbia anapojitoa. Kwa pesa ikatafutwa na ilikuwa tunamlipa Australia, tunabaki na mgodi ule kwa asilimia 100. Nini kilitokea? Rostam akataka apewe yeye. Baada ya kuwa hela zimetafutwa, tunawanunua wa Australia, simu hii ilipigwa kutoka juu, na katika serikali juu si mbali sana, panafahamika, ikabadilisha mchezo mzima. Zile pesa zilirudishwa serikalini na Rostam tunavyozungumza ndiye mmiliki wa share zile asilimia 70 ya mgodi wa makaa ya mawe.